La Kenya. Karibu.
Asante sana Governor Seki. Asante mama. Niseme kwa majina ni vile mmesemekana, Senator wa kule Makueni Daniel Maanzo, kwa viongozi wetu, Your Excellencies. Niseme ya kwamba we have the 10th Vice President here and also the Deputy President of the Republic of Kenya. Huyu mwingine hakuingia halali. Na nishukuru Senator wenu Seki, aliletewa pesa milioni 10 akaambiwa apige kura kuondoa Rigathi Gachagua, akasema hakuna, achukui pesa. Hebu pigie makofi. Huyu senator wenu ni mwaminifu, na mkichagua yeye kama governor, pesa yenu itatumika vibaya, vizuri, sababu alikataa ile pesa mbaya, na atafanya kazi vizuri sana kwenu. Niseme ya kwamba mengi yamesemekana, na nyinyi ni marafiki yetu hapa Makueni. Wakati ya kiangazi nilipatana mzee mmoja anaitwa Ole Papa, akaniambia yeye alikuwa anafanya kazi Central Bank na alikuwa na ng'ombe nyingi. Nikampa shamba yangu yote, akakaa na ng'ombe huko na zilikuwa nyingi. Hakuna ng'ombe yenu ya Masai hata moja ilifariki kwa hiyo kiangazi. Mvua iliponyesha tukawaambia asanteni sana, wakasema watalete maziwa. Kwa hivyo hata sisi nangoja maziwa na ndama. Hivyo ndivyo waliniambia. Na si mtafanya namna hiyo? Niliambia hiyo ndio kacha hapa. Ile jambo nyingine ni haya mambo ya kusema ya kwamba ati tulipeleka watu Haiti. Kwanza koti ya Kenya ilikataa, Wakenya wakakataa, dunia mzima ikakataa. Ati William Ruto peke yake ndiye aliuza watu wetu pale Haiti. Kwani kama serikali hakujua hakuna magari, hakujua hakuna bunduki, hakujua hakuna usalama? Serikali kabla haijafanya jambo kama ile ya kuhatarisha maisha ya Wakenya, lazima tujue ni nini inaendelea. Kwa nini watu wetu walienda Haiti? Watu wa Haiti wenyewe walisema Mwafrika asikuja kupigana na Mwafrika. Haiti ilipata independence yao 1820, na hii mataifa walidanganya Ruto ndio wenye kuharibu hiyo nchi, sababu kuna samaki na kuna biashara kubwa sana huko. Kwa hivyo rais yetu akakubali kudanganywa. Huyo ndio rais ya kwanza kwa dunia kuona kukubali kudanganywa. Kwa nini hakufanya uchunguzi unafaa? Sasa ile tunaona ni ile tulisema, mauti baada ya mauti ingine, na bado tunatarajia zaidi. Kama magari inaenda inaharibika kwa barabara, si vijana wetu watavamiwa? Kwa hivyo hiyo ni makosa kubwa ilifanyika. Tunajua pale Machakos imefanyika, tunajua hapa Kajiado imefanyika, Central Kenya inafanyika na inaendelea bado kufanyika. Kwa hivyo kuna sababu kubwa ya kupeleka Ruto nyumbani. Sema wanta marambe. Hiyo ni sababu moja. Sababu ya pili, vijana wetu waliuawa wengi sana wakati wa maandamano, hasa hapa Kajiado. Wameuawa sana sana sana. Na Kitengela. Na mimi na Jiru, wakili Jiru, sisi ndio tulikuwa mawakili wa kwanza kwenda kutetea Rigathi Gachagua, na tukaenda pia tukatetea hao vijana tukiwa na His Excellency Kalonzo Musyoka, mpaka wale walipelekwa na terrorism, wengine walitoka hapa Kitengela. Na watu wa huku wako na umoja. Hakuna rais ambaye anafaa kupeana ati ruhusa watu wapigwe risasi mguu. Rex Masai alipigwa risasi mguu akafa, na ule askari alimpiga risasi mguu alikaa hapo akahakikisha amemwaga damu mpaka akafa, ndio akaondoka. Sasa wanamtetea. Vijana wetu wamekufa, na lazima tupige kura ya kuhakikisha huyu rais ameenda. Ukiua vijana, umemaliza hiyo familia, umemaliza hiyo sehemu, sababu vijana ndio kesho. Hilo lingine niseme ya kwamba saa hii kura inaanza kuandikishwa kesho. Tafadhali naomba vijana wachukue vitambulisho. Ukishachukua kitambulisho, ajiandikishe mpiga kura, Na ikifika wakati wa kupiga kura, tafadhali toka ukapige kura. Toka ukapige kura. Maanake usipopiga kura, hiyo kazi yote ni kazi bure. Na tena IEBC inaandika vijana wetu hiyo wakati kupigisha kura. Kukiwa na presiding officer na deputy clerk number 1 mpaka clerk number 6 ni mwanarika, ni Gen Z. Na yeye lazima awe na kitambulisho na awe na kura ndiyo andiko na IEBC. Kura yetu kweli itaibiwa hao vijana wakiwa hapo 6? Si watazuia? Ya mwisho niambie viongozi wetu, simba akienda kuwinda peke yake, saa ingine wao wanabogo. Simba wakitaka chakula wanaenda kuwinda pamoja. Simba moja anaongoza na kamata mnyama, wale wengine wanashikilia. Siku hiyo watoto wa simba wanapata chakula. Na waomba muwinde kama simba, na niko na hakika rais wa awamu ya 6 hako hapa na sisi. Ni kweli ukuongo? Hako na sisi hapa. Harambee! Asanteni sana, Mungu atubariki.
Kwa sababu nitaenda kumalizia.